Wakati bei za mafuta zikiendelea kupanda kwa kasi duniani, hali imekuwa tofauti kwa visiwani Zanzibar, ambapo bei zimeonekana kubaki tulivu. Je, nini hasa kinachochangia tofauti hii na wananchi wanasemaje? VOP TV wamepata fursa ya kuzungumza na wananchi mbalimbali visiwani Zanzibar na haya ndiyo maoni yao.
Jina langu mimi naitwa Oscar John.
Kwa mtazamo wako unahisi bei za mafuta kwa sasa Zanzibar zipoje?
Kwa mtazamo wangu mimi kama bodaboda, maanake mafuta tunavyotumia ni vyombo vya moto vyote kwa ujumla, bodaboda na magari, lakini kwa bei ambazo tumeziona kwenye mitandao kwamba bei zimeongezeka kwa upande wa Tanzania bara, lakini kwa huku Zanzibar naona bado hazijaongezeka. Mimi napongeza tu serikali ya Zanzibar ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa sababu hawajakurupuka. Mimi niseme tu, nitumie tu lugha ngumu kwamba hawajakurupuka kupandisha bei, sababu kule Tanzania bara ametangaza kwamba wao wana akiba mafuta ya kutosha. Walitamka hivyo kwamba wana akiba ya mafuta ya kutosha. Kwa hiyo tunavyoona kwamba tena wanapandisha bei wakati akiba ipo, walipaswa kwanza watumie kwanza hizo akiba waone kwamba kweli akiba zimeisha, ndipo waanze kupandisha bei. Lakini naona kabla hata jambo halijawa lenyewe, sasa tayari halijawa rasmi kabisa, mafuta yameshapanda na wamepandisha kwa kiasi kikubwa kusema kweli. Sasa mimi na bodaboda wenzangu hapo Dar es Salaam kwamba sasa hivi mafuta shilingi 3,820. Yaani ni kama shilingi 1,000 ambayo imeongezeka. Kwa hiyo shilingi 1,000 ni nyingi sana ukizingatia miaka mingine ilikuwa inapanda shilingi 200, shilingi 300. Kwa upande wa Zanzibar mimi naona vile ambavyo walizungumza kwa kiongozi wa hapa kwamba mafuta wana akiba ya kutosha. Mimi naona akiba ya kutosha kwa hapa Zanzibar ipo ya kutosha kweli, kwa sababu bei haijaongezeka.
Una wasiwasi wote kwamba kwa siku za mbele mafuta pia Zanzibar yanaweza kupanda?
Wasiwasi mimi ya kusema kwamba mafuta yatakuja kupanda mbeleni sana, wasiwasi mimi sina, kwa sababu maana ya kununua na kuuza, wale wanaohusika na zile depo za mafuta wanajua kwamba kiasi hiki labda tuna lita kadhaa na zinahitajika lita kadhaa. Kwa hiyo ina maana kama wao wako ofisini na wanalipwa na serikali, kazi yao si kuangalia kwamba mwisho wa siku mafuta sasa hivi yamepungua, kwa hiyo tuongeze. Kwa hiyo nadhani kabla hajaisha watakuwa wanaongeza. Mimi siamini kama mafuta yatakuwa yanaongezeka hivyo, kwa sababu huko yaliko tunanunua, tupewe bure, tunanunua. Kwa hiyo ina maana lazima tuanunua tena.
Unahisi ni kipi kinachochangia kwamba mpaka sasa hivi Zanzibar mafuta hayajapanda? Au ni akiba?
Mimi nadhani kinachosababisha mafuta yasipande kwa hapa Zanzibar ni akiba na matumizi ya vyombo vya moto kwa hapa Zanzibar sio, hakuna vyombo vya moto vingi sana kama bara. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ndio inasababisha mafuta kwamba yani matumizi ya vyombo vya moto kwa hapa na sheli zilizopo hawana vyombo vya moto vingi sana kama bara.
Wito wako labda kwa serikali ukoje?
Wao tu wa kweli, wito wangu kwa serikali wao tu wa kweli. Kwa mfano mbona huku wamesema kwamba akiba wanayo na kweli mafuta hawajapandisha, lakini mbona kule wamesema akiba wanayo, mbona wamepandisha? Kwa hiyo wale ambao wanahusika kama kule wapo EWURA tu wao wa kweli. Kwa upande wa bara wanapopandisha mafuta huwa haiathiri mtu wa juu, inaathiri mtu wa chini mpaka mamalishe, mwisho wa siku mamalishe mpaka kwenye magenge. Kwa hiyo sehemu ya kununua tungule shilingi 200 mtu ananunua shilingi 500. Kwa hiyo ina maana mafuta kupandisha ni mfumo ambao utamtafuna kila mtu.
Asante sana kwa maoni.
Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Lucas Kiauke, ni mwendesha bodaboda eneo ya Darajani Zanzibar.
Unaweza kutuambia mtazamo wako wa mafuta mpaka sasa hivi, wa bei za mafuta Zanzibar upoje?
Bei ya mafuta imesalia vile vile tokea vita vya Irani na Israel na Marekani vianze, lakini tumekuwa na taarifa kwamba wenzetu bara tayari washapandishiwa bei, lakini sisi hapa bado tuko vile vile na bado tuko katika kusikilizia serikali itasemaje.
Unapohisi wewe kulinganisha na bei ambazo taarifa tumezipata Tanzania bara tayari mafuta yameshapanda, unahisi kwako wewe umeleta, yani mtazamo wako wewe kwa siku za mbele labda Zanzibar mafuta yanaweza kapanda pia au unahisi yatabaki hivi?
Kwa muonekano unavyoendelea, kama vita itazidi kuendelea na Hormuz itazidi kufungwa, sababu Marekani wametishia kwamba atachukua kisiwa cha Kharg, na I think kwamba lazima bei itapanda, na bei ikipanda, nadhani bei zetu sisi kama waendesha bodaboda hapa Zanzibar itasalia vile vile, kutokana na kwamba sisi haiwezi kuwa na athari kidogo kutokana na vyombo vyetu vinakula mafuta kidogo. Kwa hiyo bado tunasikilizia na tunazidi kusalia katika kusikilizia serikali watatunani, lakini ushauri kwa serikali ni kwamba waweze kutusaidia, waweze kile kiasi ambacho wanachukua kwenye lita mafuta waweze wao kukipunguza ili kwamba bei iweze kusalia vile vile, Na kazi zetu ziweze kuendelea kawaida, ili kwamba raia wa kawaida zetu za hapa Tanzania bara na hapa kwa kweli, kwa kujiandaa ni vigumu, lakini kwa serikali za wenzetu ambazo wako sensitive zaidi wamejiandaa vikubwa sana, kwa sababu tukisikia kama Uingereza wameweza kuambia raia wao waendelee na maisha yao kama kawaida, kila kitu kiko sawa, lakini hapa lazima tutashuhudia sintofahamu nyingi katika huu wakati ambao vita inazidi kuendelea.
Labda.
Kwa ushauri wangu ni kwamba au maoni yangu ni kwamba sisi kama waendesha vyombo vya moto tuweze kuwa wavumilivu na tusipandishe bei kiholela kisa ni mafuta, na wala tusingizeni mafuta, kutokana na kwamba hii ni hali ya mpito na haya ni mambo ambayo yanatokea kutokana na kwamba serikali zetu zinakuwa hazijajiandaa, lakini tukubaliane tu kwamba tutakuwa na bei ya mafuta kupanda na bei ya mafuta kushuka. Kwa hiyo tukubaliane na hali hiyo na tusalie katika uvumilivu. Kama tutakuwa na maumivu tuzidi kuendelea nayo, lakini huku tukijua ya kwamba haya mambo yanapita. Asante.
VOP TV ilifunga safari hadi katika ofisi za ZURA na kukutana na meneja wa kitengo cha uhusiano ZURA, Mbaruku Hassan Haji, na anatuelezea serikali imejipangaje katika kukabiliana na changamoto hii.
Mbarak Hassan Haji, meneja wa kitengo cha uhusiano ZURA. Wa bei za mafuta kwa Zanzibar bado hatujatangaza bei za mafuta. Tunategemea kutangaza bei hizi tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2026, kwa sababu kwa kawaida huwa tunatangaza tarehe 8 ya kila mwezi. Kwa hiyo bei ambazo tunazitumia sasa ni bei ambazo tulitangaza tarehe 8 mwezi wa 3, ambapo kwa petroli bei ilikuwa ni shilingi 2942, kwa diesel ilikuwa 2952, kwa upande wa mafuta ya taa ilikuwa shilingi 2900, na kwa mafuta ya ndege ilikuwa 2368. Kwa hizo ndio bei ambazo tunaendelea nazo mpaka tarehe 8 tutakapotangaza bei nyingine. Kwa upande wa serikali tushukuru kwa sababu ZURA ni taasisi ambayo inafanya kazi kwa niaba ya serikali kuu kudhibiti huduma za maji na nishati, nishati ikiwemo ya mafuta. Kwa hiyo serikali tumekuwa tukishauriana nayo kuhusu hali ilivyo sasa hivi. Sote tunafahamu kuna vita vinaendelea kati ya Iran, Israel na Marekani ambavyo vimepelekea kuwepo na changamoto karibu duniani kote katika swala la mafuta. Kwa serikali kuna juhudi mbalimbali inazichukua na kuhakikisha mafuta haya yanakuwepo, na pia kuangalia uwezekano wa kuwa na bei himilivu kadri inavyowezekana. Hatuwezi kusema itakuwa bei ya rahisi sana kuliko nchi zote au vipi, itakapotoka tutafahamu hilo, lakini tunachoweza kuambia wananchi ni kwamba serikali inajipanga kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kuhimili au kutokana na hiyo bei ambayo inakuja. Kwa hiyo itajitahidi serikali kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba inafanya kila kinachowezekana kuhakikisha bei inakuwa vizuri. Najua miezi ijayo, kwanza ni kuhakikisha huduma ya mafuta inapatikana, kwa sababu sote tunafahamu mafuta yana mchango mkubwa kwenye uchumi wetu. Tunategemea sana utalii ambao usafirishaji ni sehemu muhimu sana ya sekta ya utalii, lakini sekta ya usafirishaji kuanzia kwenye boti, magari na masuala mbalimbali, hata kilimo, umwagiliaji na masuala kama hayo yanategemea sana uwepo wa mafuta. Kwa hiyo tutahakikisha yanakuwepo, lakini serikali kadri ya uwezo wake itahakikisha kwamba mafuta haya yanapatikana kwa bei nafuu kadri inavyowezekana. Kwa hiyo kuna mikakati mbalimbali inaendelea kuchukuliwa, tutaendelea kupeana taarifa kadri siku zinavyoendelea. Wito wetu kwa wananchi ni kuwa watulivu na kuendelea kuwa na imani na serikali yao. Tumepita kwenye changamoto kama hizi katika mazingira tofauti tofauti, na serikali siku zote imekuwa ikiweka kipaumbele kuhakikisha wananchi wanapata huduma hizi kwa uhakika na kwa unafuu kadri inavyowezekana. Lakini pia tutumie fursa hii pia kuwahamasisha wananchi kutoingia hofu na kufikiria kufanya vitu ambavyo haviko vizuri kiusalama, ikiwemo kuhifadhi mafuta kwenye majumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawanasihi sana wananchi wasifanye hivyo, kwa sababu inaweza ikaleta madhara mengine ambayo yanaweza kuepukika. Hii hali tunaifahamu na tutakabiliana nayo kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida bila ya changamoto.
Ambazo haziwezi kuvumilia.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.